Iga. Nabatebia Dr. Ndari nare iga. Omwana ominto Richard Tongi Nyagaka nara. Enyaroka ya minto omoterere okorokwa Millicent Omanga nara. Etwani eye gonkonya botambe endorose Nyarogoncho korokwa Anton Kibagendi noare iga. Obadia Barongo korwa Bomachoge. Omomura nare iga nere ng'anchete togotara nere omonyakero bwa ekeombe giaito okorokwa Kemosi Vincent Kemosi Mogaka tiga imokia okoboko igoro. Nkeombe kinde nche naki epati yane ekorokwa naki ekorokwa Jubilee. Ekero togoteba Jubilee togoteba mbele pamoja. Naki togoteba Jubilee, Jubilee, Jubilee. Omonto gotora Jubilee omonyakero go Jubilee Vincent Mogaka Kemosi nare iga. Omo Secretary General obanto baminto bari korwa Bomaasai moino iga Narok. Abamaasai bachire gotokwana iga korwa Narok morore ng'a abanto ngotosapoti bare. Esecretary General yaito ni Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta oria. Omo deputy oye gakorokwa Zack Kinuthia korwa Murang'a. Ben Momanyi nare iga iga korwa Nyamira. N'abarai bande abange omwana ominto Moturi koru Guardian korwa Nyamira nebendera narari. N'abande mbara abacha n'abagaka abacha gotokwani abachumbe n'abange. Kuna wajumbe wa bunge ambao wako hapa watawasalimia, lakini tafadhali ninawaomba kwa sababu wageni wetu wengine wanataka kwenda na ndege na sitaki wachelewe. Nitawaita baadaye. Haya, harambee! Basi bali mwezi mwacha atole nainwe swanyo musani one koru Nyamira endugu yane Chege Machus PNU Deputy Party Leader Kioni Jeremiah oria Janet Ong'era nabatebiri narari nere tokore kazi komo nere ogocoordinate ebinto bie campaign yane. Omheshimiwa Asanyo n'abanto baminto momanyete rero nabatende igo tore amo togokora ebinto bia oborai amo nabo motagete igo abatende tari abanto baminto abachumbe babotende bonsi noo bara naintwe. Omheshimiwa Mwita Nyange oria Omheshimiwa Kibiriti korwa Botende noo bara igo mobe bakora mbuya bakora. Sasa nataka kuwaita principals wale ambao tuko kwa timu moja tunatafuta hii maneno, waongee kidogo, wakimaliza abasani bane no bara babo Geoffrey Asanyo korwa Getutu, babo Enjo Mbuthia, babo Manje omosani onara korwa Kumasi Gakuya no mong'ina nara atosigete mama tunaheshimu kutoka Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara, na kuna Mheshimiwa Engineer Mureu, wote wako hapa, viongozi wengi, hata Mheshimiwa Methu. Sasa Mheshimiwa Nzengu kutoka Mwingi North, abantu barueti are bachire seita kakinu moroche ng'a Nyasaye ngokora are gekone tonyore egento eke abanto mbaita beti bono tiga torwa amasikani ya abene totegerere abarai baito mmanye gokwana egento ekemo gianka tokorero gose bono tari boigo. Haya, nimeandamana hapa leo na my colleagues principals, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kiongozi wa DAPK, dada yangu Shubafu, wakili Shubafu, kiongozi anaheshimika duniani, Mama Martha Wangari Karua, niko hapa na ndugu yangu wale wa Kisii walibaki karibu na mlima Meru, kiongozi wa PNU Mheshimiwa Peter Munya. Mbuya tole moroche gose mbobe tore Ntobegeti Kenya amo. Sasa niko na kiongozi hapa, ndugu yangu mkubwa, Vice President wa Mheshimiwa Kibaki, kiongozi wa Wiper, kolera yetu, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Na pia niko sasa na ndugu yangu mkubwa mwingine, Second Deputy President wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Haya, Nyamache.
Haya.
Haya.
Nyamache oye! We leta hiyo viatu yangu hapa ni moto. Kumbe hapa ni moto. Ah, good. Nyamache oye! Bobasi oye! Hapa ni Nyamache. Hi cousins. Hi kuzo. Hi kuzo. Makasini wapendane wasipendane? Makasini wakae pamoja wasikae pamoja? Makasini watembeleane wasitembeleane? Makasini watafute serikali pamoja wasitafute? Mimi my cousins nimekuja kutembelea nyinyi. I missed you for a very long time. Mtu kukaa bila kuona makasini yake ni makosa. Ndio nimefika hapa kuonana na makuzo. Ndio tupange mambo ya familia yetu. Kwa sababu tumepata hasara kwa sababu familia hatuketi. Watu ya mlima na watu ya Bagusii, sisi ni watu moja. Watu ya bidii, watu ya kujenga manyumba, watu ya biashara, watu ya kununua matatu. Hata huko jela, watu ya mlima na nyinyi, sisi ndio wengi. Kwa sababu ukitafuta iko shida hapa na pa. Si mnanielewa? Mimi mnajua chama yangu ni gani? Ile ya kufanya nini? Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP! DCP! Sasa lazima nisikize ground. Si ndio? Hapa Nyamache Bobasi. Mnasemaje? Ati sisikii vizuri. Hii ground haishiki vizuri. Hii ground iko na shida. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende? Basi maneno ni hiyo sasa. Mimi sasa hata nikienda nyumbani nimetosheka. Mmenipatia ruhusa niondoke? Niende sasa ama tuendelee? Tuendelee. Tumekuja hapa, tumealikwa na Dr. Fred Matiang'i pale Ekerenyo, sherehe kubwa ya kifahari ya jamii ya Omogusii. Wazee wa jamii wakiongozwa na mzee Matundura wameketi, wameongea na Wakisii wote, Nyamira, Kisii, Mombasa, Nakuru, na jamii ya Bagusii wamesikizana kwa kauli moja ya kwamba wameenda hasara kwa kukosa kiongozi na msemaji wa jamii. Na jamii yote imeamua ya kwamba kiongozi wa jamii ya Bagusii na msemaji pekee ni Dr. Fred. Wacha nione wale wamekubaliana na hiyo maneno. Sasa mumetupatia Dr. Matiang'i tukatafuta serikali pamoja. Mtamkinga hapa nyumbani, mtamtafutia heshima. Charity begins at east or west, east or west. Huyu kiongozi hawezi pata heshima Kenya kama hakuna heshima nyumbani.
Na hapa nyumbani Kasongo, kwa sababu hatakii nyinyi mema, amemwekea vijana ya kumsumbua. Na nyinyi mnafanya makosa kukubalia vijana wasumbue kiongozi wa jamii. Huyu Matiang'i akikosewa heshima, ni jamii nzima imekosewa heshima. Juzi tumekuja hapa pale Keroka na Kisii Town. Huyu kijana anajiita msemaji Bonoko. Eh? Ni Bonoko si Bonoko? Ni Bonoko si Bonoko? Ati huyu Arati amepanga wahuni, wakora na mapanga na fimbo na mashoka ati waumize mtoto wenu Fred Matiang'i na wageni wake. Ni aibu si aibu? Huyu Arati ni one term si one term? Huyu Arati ni msaliti wa jamii yenu. Saa ile kiongozi wenu anatengeneza njia ya vile anaweza kuwa mtu mkubwa katika Jamhuri ya Kenya, huyu Arati anachukua pesa kwa Kasongo kupiga yeye nyumbani. Huyu kijana msaidie Matiang'i na msaidie jamii yenu aende nyumbani ya kuwe one term. Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term? Unajua huyo kijana amepewa pesa na Kasongo, amefura kichwa. Amefura kichwa. Juzi mwezi 5 iliyopita, Fred Matiang'i amenialika hapa nikuje nitembee kwa my cousins. Huyu msemaji Bonoko anasema ati Riggy G asikuje Kisii. Hapa ni kwake? Ni kwa mama yake? Yeye anaongea kama nani? Nimefika sijafika? Atadu? Atadu? Unajua huyu William Ruto alitaka kunifungia mlimani nisionane na my cousin. Anasema ati mimi ni mkabila na kaanga kwetu. Tukichagua yeye president, alikuwa anaitwa Kamau. Alikuwa anaitwa Kamau. Si yeye ni Kipchirchir? Mbona anasema sisi ni wakabila? Sisi William Ruto tunaweza fanya vile tunataka na kura zetu. Tulikupatia kura ukatusaliti ukatupiga teke. Sisi naweza ongea na watu wetu tuamue tumpatie Matiang'i, utadu. Harambee! Harambee! Si iko namna hiyo? Si tunaweza pia kasirika tupatie Kalonzo? Atadu. Tukisema our sister Martha Karua aendelee atafanya nini? Yeye anamezea kura ya mlima mate. William Ruto, hii kura ilikuwa yako ukawacha. Usahau na usahau kabisa, hutapata hiyo kura tena. Harambee! Alikuwa anasema ati mimi sitoki mlimani. Sasa mimi nauliza watu ya Nyamache, hapa ni Kirinyaga? Hapa ni Nyandarua? Hapa ni Meru? Hapa ni Kiambu? Hapa ni Nyeri? Hapa ni kaunti gani? Mumekaribisha Riggy G? Wangapi wamekaribisha Riggy G? Harambee! Mimi nataka nikiwa hapa Bobasi nitoe shukurani kwa watu ya Bobasi kwa kumchagua Innocent Ombiri, kiongozi ako na msimamo. Siku mimi nilikuwa natolewa ofisi, kila mjumbe aliitwa akapewa milioni 10 anifukuze. Huyu mwanaume akasema hawezi fukuza mtu hana makosa, akasema yeye sijamkosea. Huyu ndio Mkisii peke yake alisema hawezi hongwa, yeye ni Mkristo, ni Mkatoliki, hawezi umiza na kumdhulumu mwenzake ambaye hajamkosea. Asaidiwe asisaidiwe? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Mwisho ndio nimalize. Mwisho ndio nimalize. Huyu kiongozi Fred Matiang'i si ndio kiongozi wenu sasa? Mumempatia ruhusa atembee na sisi kila pahali. Huyu Kasongo siku alifukuza Machogu kama waziri. Si mnamjua Machogu? Huyo ni mwanaume kamili hapa kwa Abagusii. Alikuwa anatetea nyinyi kwa Ruto na kwa baraza la mawaziri. Ruto akamfukuza ati yeye ni mkabila. Na mimi nikaona haya sana. Huyu ni kiongozi ambaye ni mtu ya kutegemewa. Mimi nikauliza William Ruto, vile umefukuza Machogu wa Kisii, Abagusii wamebaki na nani kwa serikali yako? Nani ataongea juu ya hii jamii ya heshima?
Lakini ndio nilijua William Ruto anadharau jamii ya Bagusii sana, mpaka inaniumiza kwa roho, because you are my cousins. Sasa nikamuuliza, hii watu watachungwa na nani? Akasema mimi nimepima, nimeangalia, iko kiongozi ambaye atasimamia Wakisii. Nikamuuliza kiongozi gani? Ile alinijibu, wacha niwachane na hiyo maneno. Nitamuumiza nyinyi roho. Sitaki kuumiza nyinyi roho yenu. Nimwambie mimi, unajua mtu kuchafua roho ya kazi ni yake ni makosa. Kwa sababu hiyo maneno itaumiza nyinyi roho. Ama nimwambie tu, niseme nisiseme, nitoboe nisitoboe? Kwa sababu ya kudharau jamii ya Omugusii, William Ruto akaniangalia macho kwa macho, eyeball to eyeball, akaniambia, Riggy G, wachana na hii Wakisii, nimewatafutia kiongozi ambaye atawaongoza. Mimi nimeona kijana anaitwa Silvanus Osoro akuwe kiongozi ya Wakisii. Ni madharau si madharau? Ni madharau si madharau? Kasongo aende asiende? Kwa sababu ya kudharau jamii ya Bugusi, Kasongo asifikishe kula 10,000 hapa. Na nyinyi my cousin, vijana mpo? Vijana mpo? Nyinyi vijana, mimi ni mzee kuliko nyinyi. Huyu Kasongo akifikisha 10,000 hapa, nitakuja kuchapa nyinyi kiboko. Harambee! Kasongo aende asiende? Huyu Matiang'i kazi amepewa, ataweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Mtamlinda hapa nyumbani? Mtasafisha ile watoto wanamsumbua? Huyu Arati mtafukuza? Huyu Osoro mtafukuza? Huyu Japheth Nyakundi mtafukuza? Mimi nimeshukuru sana. Mimi nitaomba nikimaliza mnikubalie nitoke polepole, nikimbie Kisumu, niingie ndege, nikimbie Nairobi, nipangapange, kwa sababu Matiang'i nimemwalika Nakuru, niende nikatayarishe kupokea mgeni. Si ndio? Si lazima mgeni akija ufagie nyumba. Si lazima, si mumenikaribisha vizuri hapa? Mimi mumenikaribisha hapa kama mfalme. Na mimi nikienda kwangu, Fred Matiang'i atakaribishwa kama mfalme. Kwa hivyo naomba munipatie ruhusa niende nimkaribishe. Si ndio? Lakini Dr. Matiang'i ukinikubalia, niko na kijana moja hapa ya Mau Mau ambaye alisema atanyolewa Kasongo akienda nyumbani. Na kwa sababu ninaenda na yeye, ukinipatia nafasi, huyu kijana kuja hapa wewe. Wacha asalimie. Anaitwa John Methu, senator wa Nyandarua.
Hii Nyamache oye! Nyamache harambee! Hapana, hapana, hapana. Sema one term kubwa. Kama William Ruto anakunywa chai, asikie inaonja mwarobaini. Nyamache harambee! Hapana, weka kidole juu, kwa sababu najua Kasongo anaangalia. Nyamache harambee! Nyamache harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Nyamache oye! Sisi tunataka kuwashukuru na ninataka niwaulize watu ya Nyamache na sehemu hii, mumekubali kutupatia kiongozi Daktari Fred Okengo, Daktari Fred Okengo, ili aende kwa meza ya taifa aungane na wengine ili watuletee serikali, si ndio? Na sisi tunataka kuambia Kasongo, vile umeambiwa, tukiongozwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tukikubaliana ni Dr. Fred Matiang'i, kura yetu tutapatia yeye yote. Mimi nataka niwaulize swali moja. Niulize ama nisiulize? Niulize ama nisiulize? Hii grupu yetu ya United Opposition wakikubaliana, Dr. Fred Matiang'i huyu Ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Hapana, sisikii sawa sawa. Wakikubaliana Fred Matiang'i ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Kalonzo Musyoka ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Martha Karua ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana Wamalwa ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Kwa hivyo Dr. Fred Matiang'i, kazi ni kwenu, msikizane, mtupatie mtu mmoja, tupatie hiyo kura. Ikishindikana Dr. Fred Matiang'i, ikishindikana, mnaweza kuniwachia mimi na mimi nitachana nywele, nitanyoa ndevu na mimi nitakuwa candidate kama watu wengine. Swali ya mwisho namsikiza sawa sawa. Wakisikizana, huyu Kasongo ashindane na mbuzi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mbuzi. Kwa sababu huyu Kasongo ametuzoea sana. Sijui kamera ya Kasongo ni gani? Ni hii. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Nyamache oye. Asanteni sana. Mwathani amurathime.
Harambee! Sasa nataka tumsikize ndugu yetu kiongozi wa Wiper yangu mkubwa, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Asanteni. Nyamache hoye! Korera zangu hoye! Mbiamore, mbiamore naende. Mnaniona huko nyuma, sema Korera amekuja. Basi ni furaha kufika hapa. Tutakuwa wafupi kwa maneno, naona huku mvua inakuja kila wakati. Jana hatukufika Nyamarambe, tulifika na mvua, mambo ikawa yale, lakini habari yetu ilifika. Tumefurahi vile Korera mumetukaribisha Kisii na Nyamira siku hizi tatu, na kwa sababu ya makaribisho yenu Kenya imesimama. Kenya sasa imepata mwelekeo. Kuna wengine walikuwa wakidhani huyu Kasongo hawezi kushindwa, lakini kutokana na juzi, jana na juzi, ni wazi yeye ni one term. Nyinyi Nyamache mwasemaje? Nikisema harambee nipe one term. Harambee, harambee. Hebu weka kidole vizuri ajue ameenda nyumbani. Ya pili, mimi ni mtu wa Wiper. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyinyi mbabashi mko tayari kukomboa nchi yenu? Wanajua wenzangu anasema tuende tukaunde serikali. Lakini hii serikali kabla tuketi tuunde, ni lazima tukomboe nchi kutokana na mtu anaitwa William Ruto na serikali mbovu ambayo president anasema watoto wapigwe risasi miguu. Huyu ni president ama ni jambazi? Huyu ni president ama ni jambazi? Wangapi sema hataki watoto wapigwe miguu, tutampiga Ruto risasi moja ya kupitia kwa debe. Wangapi wako tayari kumpiga hiyo risasi moja? Kwa hivyo hatuna mambo mengi. Mbunge wa hapa na washukuruni, yeye alifuata msimamo wa chama cha Wiper wakati alikuwa anataka kumtoa mamlaka Mheshimiwa Riggy G. Sisi wana Wiper tulisema kufa driver, kufa makanga. Kama Ruto alikuwa anataka kumtoa Gachagua, hata na wewe ung'atuke mamlakani. Kwa hivyo Mheshimiwa Innocent Obiri alifanya vizuri kufuata msimamo wa chama, tumpigie makofi. Yeye alichaguliwa ni tikiti ya Wiper.
Na hapa kuna wengine, tulikuwa na Mheshimiwa Mawathe ameondoka. Sasa kule kuna mjumbe ambaye anatoka kwa constituency yangu ya Mwingi North, anaitwa Mheshimiwa Nzengu. Alafu pia tuko na Swanya Ogeto ameonyesha na Fred Matiang'i anasimamia chama upande ule, anatoka upande wa Nyamira. Tuko na Muriuki Ndwiga, tuko na Mzee Nyambane, tuko na Jera Makori, tuko na Vicky Oderi Echararani, tulimwacha huko nyuma nadhani. Huyo mama hatari sana, anauza wine ya matoke. Alafu muonyesha Nora Bosibori, msichana wenu ambaye atachukua kiti cha Dagoretti North Nairobi. Kwa hivyo na pia tuko na Hazina Mokua, Dr. Mbuno kutoka Kitui, Mheshimiwa Kie kutoka Kitui, Mheshimiwa Jacinta wa Kitui na Youth League anaongozwa na Swalehe Abraham, na hata wenzenu wa Kisii ambao wako ng'ambo. Wiki mbili zilizopita mimi nilikuwa Washington DC. Tulienda kukatakata Kasongo miguu. Anasema tupigwe miguu, anasema watoto wapigwe risasi miguu, na sisi tunamkata. Hakuna mahali ako na heshima hata katika eneo nzima hili la Afrika. Sasa amepeana Kenyan passport kwa watu ambao wanaua wengine upande wa Sudan, eneo la Darfur. Ndugu yake yule anaitwa mkubwa wa Janjaweed sasa ni Mkenya, na idara ya Treasury in Washington wamesema huyu mtu ni muhuni, alafu yeye anapatiwa na Ruto ati ID, I mean Kenyan passport, kitu ambacho ni cha fahari. Kwa hivyo hao watu hata Afrika nzima, badala ya kusimamia uhusiano bora na nchi jirani, ameharibu. Ndio majani chai ya Wakisii hawezi kupelekwa hata Sudan, because rais wa huko amesema huyu Kenya inaharibu uhusiano na amani ya nchi yake. Hata South Sudan sasa wanapeleka mizigo yao kutoka badala ya Mombasa, wanasema itapitia Dar es Salaam, ipitie mpaka Uganda Nimule, na ile njia rahisi ni kutoka Mombasa kupitia Nairobi, kupitia upande wa Eldoret, Malava na kupeleka kuelekea upande wa Turkana kwenda South Sudan. Ameharibu uhusiano wetu. Kwa hivyo mimi sitaki niongee sana because hapa ni kwa Makorera. Nataka tu kwanza nisifu watu wawili. Kwanza ni yule msichana yule ndiye alileta Matiang'i kwangu, yule Gloria. Alileta Matiang'i kwangu. Huyu alitolewa na Ruto kiholela kama seneta kwa sababu alionekana na Fred Matiang'i. Yule mwingine nataka nimsifu sana ni seneta wenu, Seneta Onyonka. Kama kuna kiongozi sio wa Kisii lakini wa Kenya nzima ni Seneta Richard Onyonka, ambaye mimi huyu jamaa amefichua wezi wote, amewafichua wezi wa Kenya hii. Yeye anaenda ogopi, anaenda kwa runinga, anaenda kwa Senate na kusimama kusema nchi ya Kenya lazima ikombolewe. Kwa hivyo ndugu zetu Korera, Korera, mnanisikia? Mnanisikia? Nyinyi mnataka tufanye kazi na Fred Matiang'i tukomboe Kenya. Wangapi anasema tumekukabidhi, tumeshirikiana na Fred Matiang'i na hawa ndugu zetu hawa, dada yetu Martha Karua, ndugu yangu Eugene Wamalwa, Riggy G, huyo Mukuru kutoka, mimi ni Mumeru upande ule mwingine. So Fred, I'll tell you the story. Huyu jamaa na mimi we are related. Kwa hivyo ni lazima sasa tukishikamane tuokoe nchi yetu. Na kwa hivyo tutarudi wakati mwingine, tutazunguka Kenya nzima na Matiang'i na wale wengine. Unajua, nikimalizia, in Nairobi the media and Kenyans are saying, jameni, tokeni, hatutaki press conferences. Hatutaki press conferences. I hope Kenyans can see we were timing na tunaenda, hatutalala, hatutampumzika mpaka Kenya ikombolewe. Asanteni sana, Mungu awabariki Korera zangu.
Dada yangu ambaye pia ni wakili shupavu, kiongozi wa PLP, Mheshimiwa Martha Wangari Karua.
Abantu bamito biomore mwesi. Mambo sio poa, ni one term. Mambo, mambo, Kenya yote ni one term. Kabla ya kuongea nanyi tu kidogo, huyu mrembo mnaona hapa, chama ninaongoza ambayo ni People's Liberation Party, PLP. Huyu ndio Secretary General, anaitwa Asha Bashir. Wacha akusalimie tu usikie sauti.
Hamjambo. Kwetu PLP tunasema unite liberate, kumaanisha tuungane tujikomboe. Tuungane PLP. PLP. Yangu ni machache, ni kuuliza Kasongo. Alisema anataka kupeleka Kenya ifike Singapore. Singapore gani na watu wanakufa njaa? Mko na chakula nyumbani? Mko na kazi? Mnaweza peleka watoto wenu shule? Sasa hiyo ndo Singapore. Shida ya Kasongo ni uongo kila siku, na tunamwambia funga virago vyako kaka, saa ya kwenda nyumbani imefanya nini? So Kisii tunasema Ruto ni PO Box. Asanteni sana.
Asante sana. Sasa goja, iko mama mwingine hapa tumesoma na yeye, ni wakili kama mimi, ni Omogusioyo, anaitwa Jane Nyaboke Matoke. Salimia tu kidogo.
Nabakwanire mbuya more, mbuya more naende. Basi nje nacha kubakwani una abantu ba minto and mbora moroche Matiang'i minto ga mumwanchete buna mwanchete mokamwancha buna mwanchete. Aya naki ekogera nacha na Mheshimiwa Martha Karua no mwana ominto korokwa Matiang'i ekere moroche tore iga no tore amo moigwete. Basi ntuma tworokie enchera, lakini inche nacha kobatebiga nacha kobamonyera mbamonyere. Basi ntwakwana na baheshimiwa ba Matiang'i abande abang'ina nkoba bare empowered, ntwancherana na abang'ina nabo babe empowered. Bono achire kobasorora mong'e chikura chia gavana twancheranire mbuya mono sana.
Asanti, nifanye introduction mbili bila kuongea. Iko kijana yangu hapa anaitwa Job Mochache ambaye atawania kiti ya MCA Bobasi Central Ward. Nyosha mkono wa kuone, ni nyumbani. Iko mwingine anaitwa Stephen Kaiga atawania MP Bonchari. Hayuko hapa, lakini iko kijana ya hapa nyumbani Nyamache anaitwa Job Mosorori Auka, anafanya kazi kule Botswana. Ametuma salamu na amesema munipatie ndizi niende nayo. Mmekubali? Sasa kwa kifupi, mimi nasema ya kwamba tumeungana tujikomboe, na ndivyo umeona tumeleta ndugu yangu Matiang'i hapa nyumbani, na sasa mumemfanya Omugambi wa Abagusi. Si hiyo ni kweli? Ametosha hajatosha? Hata sisi tunaona ametosha, na tukiwa pamoja na wale wengine tuungane tujikomboe. Mambo ya pili, huyu Kasongo amefanya mali ya Kenya kama yake. Sisi tunamuelezea tukileta uongozi ambayo unazingatia katiba, hiyo vitu yote amenyakua ya Kenya atarudisha. Tunamwambia akiendelea kuua vijana tutampeleka ICC mara ya ngapi? Anajua alienda, anajua vile alifanyia washahidi, kesi ikakwama. Hii kesi tumetayarisha, haitakwama tena. Nataka kumuomba ndivyo tujikomboe. Chukua kura. Iko mama, iko kijana, iko mzee hajachukua kura. Tafadhali chukua kura, kuwa tayari kupiga kura.
Na vijana muwe tayari kulinda kura zenu. Mutazilinda. Kasongo ataenda nyumbani, hataenda? Aende nyumbani, hataenda? Hata mkituona na vyama vingi, tumekubaliana saa ya mwisho moja yetu ndio atachaguliwa kupeperusha bendera ya United Opposition, na wale wengine wote tutakuwa ndani ya hiyo serikali. Ikiwa ni ndugu yangu Matiang'i, mimi nitampigia debe vilivyo. Ikiwa ni mimi, atanipigia debe na wale wengine vile vile. Mkumbuke tulikuwa hapa na Matiang'i na Kalonzo na wengine wakati wa Azimio, na tukamwambia Kasongo si mtu wa kupigia kura. Mimi nataka kuwaambia asanti, wengi mlitupigia kura, lakini Kenya ilidanganywa, tukajikuta asubuhi yake tuko na Kasongo. Aende asiende? Aende asiende? Tuonyeshane one term, one term, one term. Asanteni.
Nyamache oye! Wairire buya! Mulembe! Abagusii bweya muno mwatoire omugambi omuya. Omugambi omuya Dr. Fred Okengo Matiang'i. Mimi na huyu Matiang'i tumekuwa kwa ile serikali ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Sasa tulikuwa mastriker huko, nilikuwa kuna watu wa Man U hapa na watu wa Arsenali. Timu kubwa ya Man U tulikuwa na Sesko na Mbeumo, si mnamjua? Sasa huyu Matiang'i ndiye alikuwa kama Mbeumo, sawa sawa. Sasa tumekuja Kisii leo, mtupe huyu striker Mbeumo twende naye. Mko tayari? Mumetupa huyu? Sasa the team is complete. Kasongo awe tayari kwenda wapi? Nyumbani. Na hii tu sio mchezo ya hapa. Hii tumesema tugende tunyore obugambi bwa Kenya. Na huyu kijana wenu mumemruhusu. Na hiyo sababu tunasema mambo hayaendi vizuri. Mbiu ya mgambo ikilia hapa Nyamache leo kuna jambo. Na sio hata mwende mbali mjiulize, asilimia 50, I mean 84 ya Wakenya wamesema our country is headed in the wrong direction. Kila kitu Zakayo anaguza imeharibika. Sekta ya kilimo, si nyinyi hapa ni wakulima wa majani chai? Nimeona Nyamache Tea Factory hapa. Wakulima wanalia bonus siku hizi hawapati vile walikuwa wanapata, si ndio? Bonus imeanguka, nasikia ni shilingi ngapi? 10 peke yake. There's something that has gone wrong. Elimu imeharibika. Ukienda afya, tulikuwa na Linda Mama tukiwa na huyu Matiang'i na Uhuru Kenyatta. Wamama wetu walikuwa wanazaa bure. Sasa wamama wanakufa, wametoa Linda Mama, NHIF, wameleta kitu inaitwa SHA, she, shi, sho. Inafanya kweli? Ndio sababu tumesema akishindwa na afya aende asiende, akishindwa na elimu aende asiende. Alitoa ahadi nyingi ambazo hajatimiza. Alikuwa amesema wataleta guaranteed minimum return, hakuleta. Hapa Kisii alisema anawaletea airport Suneka, ameleta kweli? Alisema eti atawajengea dams mbili, Magwagwa na Bunyunyu kule Nyamira, amejenga kweli? Amesema analeta dual carriageway kuingia hapa Kisii kutoka Keroka, amejenga kweli? Alisema analeta cancer center hapa Kisii, ameleta kweli? Mimi nilikuja na Matiang'i na Uhuru Kenyatta. Wakati huo tuko na kijana wenu hapa anaitwa Ondari. Mnamjua huyu kijana? Si huyu ni Omubasi? Si ni kijana wenu hapa? Huyu alikuwa CEO, Chief Officer wa hospitali yenu, alikuwa anafanya na governor. Sisi tulikuja na Uhuru kufungua ile medical school. Tukaweka ile hospitali ya mama na watoto. Tukaweka jiwe la msingi la cancer center. Matiang'i ametuonyesha jana, there's a shell. Miaka 4 cancer center ya Kisii haijakwisha. Na sio tu hapa kwenu. Tumekuwa Bomet, ametoa ahadi hata daraja ya Bomet hajajenga. Wanandi wenyewe wa Kipsigis wanasema aende. Wa Kisii mnasemaje?
Kama ameshindwa kazi, enda asiende. Tangu jana na siku ile tumekuwa hapa siku tatu. Ruto halali bwana. Amekuwa na meza Brufen usiku mzima. Anapiga simu, anauliza Arati, hii ni nini naona hapa? Suneka, hii ni nini? Anamwambia, ah boss, hiyo ni AI bwana. Tumekuwa Ogembo leo, watu wameshona vile wameshona hapa. Akapigia yule rafiki yake mbunge anaitwa nani yule? Osoro. Osoro is very sorrowful. Sababu leo Ogembo imeshona. Ameulizwa bwana, what is this bwana Osoro? Akasema boss, ni AI. Sasa si huyu anatuona huyu? Nataka muinue mikono, unyoshe kidole, ajue hapa ni sisi ni watamu. Harambee! Harambee! Ruto, Kasongo, Zakayo ni one term, si one term? Hata ameze Brufen ni one. Nasikia anakuja na kitu inaitwa nyota, anunue vijana wenu hapa. Nataka niambie vijana wa Nyamache hapa, vijana wa Bobasi, ile pesa ya nyota sio ya Ruto bwana. Hiyo pesa ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni mkopo wa Kenya. Tuko pamoja? Akiwapa pesa mkule, lakini umwambie hata ukuja na nyota wewe ni one, hata ukuja na jua wewe ni one, hata ukuja na mwezi wewe ni one. Aya, ni mbaya bwana. Semeni mbaya, semeni mbaya. Hata aweke mawe ni mbaya, hata ameze Brufen ni mbaya. Aende asiende? Asante, Mungu awabariki.
Aya, sasa musikie huyu ndugu yangu omonto orure Meru mpaka gocha gotosapoti gaki itari buya, kiongozi wa chama cha PNU, my brother and my friend Mheshimiwa Peter Munya.
Watu wa Nyamache, hamjambo? Hamjambo tena. Nyamache oye! Bobasi oye! Matiang'i oye! Asante sana. Kama vile ndugu yangu amewaambia, mimi ndio kiongozi wa kitaifa wa chama cha PNU. Ile chama ilikuwa ya Kibaki, ilifanya kazi mingi, na sisi tunasema PNU, tunasema twende kazi. We believe in work. PNU! PNU! Sasa chama ya PNU na chama ya Jubilee ambayo pia ilifanya kazi mingi ikiongozwa na Uhuru Kenyatta, tumeshikana pamoja. Sisi tunaunga mkono Dr. Fred Matiang'i akuwe president wa Kenya. Huko Nairobi tulikuwa na mkutano na tukapiga sahihi ya kusema sisi tuko nyuma ya huyu kijana wenu wa hapa Kisii. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alifanya kazi akiwa waziri wa Uhuru Kenyatta, akanyorosha elimu akiwa waziri wa elimu. Simuliona hivyo? Wizi wa mitihani ukaisha na mambo mengine mengi akafanya. Akapatiwa security, akasimamia vyema, si ndio? Akapatiwa ardhi pia akanyorosha, hata wale walikuwa IDPs wakapata ardhi. Akapatiwa ICT, mpaka akapatiwa chairman ya kucoordinate ama kusimamia mambo ya serikali yote, akakuwa chairman wetu. Mimi nilikuwa waziri wa kilimo wakati huo, tukafanya kazi na yeye, tukafufua majani chai, si mnakumbuka? Zilizunguka huku kwa factory tukifufua hiyo sote, hata yote hiyo imekufa. Sisi tukafanya experiment, tukaweka watu wa mdomo, tukabadilisha serikali ya kasi, tukaweka watu wa mdomo, tukifanya experiment. Sio experiment imeanguka? Si imeanguka? Elimu imeporomoka ama haijaporomoka? Hata hatujui ni nini tunafanya kwa elimu. Hata ukiuliza mtu ambaye amesoma hata kueleza vizuri ni nini inaendelea, ni uporaji tu. Wameporomosha afya ama wajaporomosha? Imeporomoka, hata ile ilikuwa inafanya kazi imeisha, si ndio?
Sasa tunapata watu wa kazi ambao wanaweza kufanya kazi, na sisi tunaona Matiang'i anaweza hiyo kazi. Anaweza hawezi? Wangapi wanasema anaweza? Nione hapa Kisii. Sisi pande hiyo ya Meru huko Meru ambapo natoka na huko Wakisii walitoka, tunasimama na yeye. Hata hivyo tumekubaliana tukiwa timu moja ya opposition ya kwamba tukiketi tutafute utaratibu wa kuchagua mmoja wetu, tutaunga huyo mmoja mkono, tuende na yeye mbele, ndio tuweze kung'atua serikali ya Kasongo kutoka kwa power. Mnakubaliana hiyo? Tufanye hivyo. Wangapi wanasema hivyo? Harambee! Harambee! Mimi nashukuru sana, naona Kisii wako mstari wa mbele na tunaenda pamoja. Hata mimi nilikuja na wakilishi wa pande ya Meru na chama hapo, wamesimama hapo. Hao watatu mnaona hapo. Huyo mmoja pande hii anaitwa Dr. Muoria. Anataka kiti ya Tigania West kuwa mbunge huko. Na huyu ako katikati, Bwana Chege Manjus, mumemuona kwa runinga. Huyo ndio CEO wa chama, Executive Director wa chama ya PNU. Na huyo kijana mwingine hapo anaitwa Mugira, pia anatoka Tigania, anataka kiti ya mbunge huko Tigania West. Siwapigieni makofi. Huyo akienda Akithii kule Wakisii, wakitoka huko Morio, usalimie watu wale walibaki huko, uambie wamesalimiwa na ndugu zao hapa Akithii. Asanteni, wacha nione harambee moja na one time nisikie vizuri nikiipatia kiongozi ni harambee! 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 Ibatunyarire bwana. Ibatunyarire bwana. Ibatunyarire bwana. Ibatunyarire bwana. Lazima waondoke.
Haya. Harambee. Basi sasa tunamalizia, lakini nataka tusitukie hivi. Najua hatujapea wamama wetu nafasi ya kutosha tangu jana. Sasa nataka, ninajua seneta ataongea pia. Seneta Onyonka ndiye atatufungia leo. Lakini kabla ya Seneta Onyonka kuongea, munisikize kwa makini. Ntoigwana ine. Omaete ebirero mbiaba iga iga. Ekero omogaka Metusera maya karate masira. Mwaigwa. I wanted to come here kiaro omogaka oria abanto be amate yaye abange na barabwo nabairi bane. Na bari bande bamenyete America buna omowakili Omwenga n'abasani bane. Bono twaigwana timbasa koburukani siasa na ebinto ebi. I will come quietly nche korora efamily eri boronge toche goteba pole. Namba ibere, banto ba Nyamache. Inwe na abanto abaya ntagete tobe amo tokore egasi amo tobeke Gusii amo twaigwananire. Ntobaisa goitabera ebitina abanto bande chibesa chikorusika abagusii baminto mbatebi. Chibesa igo chikoretwa igaa gotwatana nabwo na abagusii. Moigwete? Abanto batagete twatananekane tona korwana, tosiri ntosiku na abanto bande toegwe obogambi. Mwarorire bono buna abanto bachakire gotosika, moroche inwe? Moroche bori buna ndoche? Abanto aba bonsi gocha baka iga iga. Na intwe twesike tokore emeremo na abanto bande. Ebinto biria biokorekana buna bono amang'ana aria akorekanete bosongo na ebinto bia obosoku mono. Twaigwananire? Mobaisa gwancha bikorekane. Na omotagete tomenye igo? Bono nkobasaba iga kamoranche. Ninataka sasa tusikize hawa wamama watatu. Na ninawaomba kwa hisani yao wawe kila mtu dakika moja, dakika moja. Alafu ndugu yangu Dr. Ondari atusalimie, alafu Senator Onyonka atumalizie. In fact, wale wamama nataka wazungumze watakuwa wanne because nataka hata Millicent Omanga nataka pia aongee hapa. Haya, sasa tufanye hivi. Tutaanzia Omochokoro Wilkins ninkoroche. Etuonie notokore emeremo koma nimomanyete. Ochakere Bridget, emicrophone egende ase Bridget, emanye gocha ase Janet, eche ase Gloria, egende ase Millicent, egende ngoja, egende ase Ondari, then imanye gokora Eo mheshimiwa Obiri ninkoroche nchugoche esonyonka. Aya, mokore bwango embura yature togende Masimba. Ansa bono bwango bwango.
Harambee! Vijana power! Vijana power! Wamama power! Wamama mupo! Wamama mupo! Marogoto wapi? Marogoto, nataka mnipe one time, one time. Marogoto! Marogoto! Bridget wapi? Matiang'i! Matiang'i one time.
Harambee! Nyamache fire! Nyamache fire! Abanto baminto natagete kobatebi buna Keumbu kiare gose Keumbu nkianya gotema baba. Omosaye kabisa oranyare gasieye n'omosike Fred Okengo Matiang'i. Matiang'i tuoma. Matiang'i tuoma. Tuoma Ruto. Omobuno mugongo. Matiang'i tuoma. Na inche omong'ina Janet ong'era nonde ababasi baminto mokonga ribaga nkore ritago gose enyama yaruse tigumonwe. Harambee! Harambee! Mbuya mono nimbanchete.
Haya, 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 muko muko muko. Ehe, mumenisikia mimi? Mimi ndio wanasema ni mwendazimu. Ebarimo pi, ebarimo pi asengencho. Mimi ndio mwanamke peke yake alienda kuchukua huyu kiongozi wetu huko kwa airport. Simuliona? Simuliona? Kulikuwa na mwenda wazimu mwingine mama, ama ilikuwa mimi peke yangu? Gose ninche, gose ninche, nche barimo. Lakini ninasimama na Wagusii, ninasimama na Wagusii. Na hapa Kisii tumeona women rep wa hapa Kisii anatumika vibaya, anatumika vibaya, anatumika vibaya. Na tumesema hiyo maneno kutoka leo kwenda mbele imeisha. Tunasema Haya, haya, mkiniona mimi, si unaona Ruto alininyang'anya ile kiti, akantevuna niende huko kwa sababu nimesimama na Dr. Fred Okengo Matiang'i. Sasa simutanipanguza gaki machozi, simutanipanguza gaki machozi igagusi mba nisimame hiyo kiti ya women rep. Haya, Nyasaye abasesenie.
Matiang'i tware korigia, Matiang'i tware korigia, Matiang'i tware korigia, abang'ina iririata Matiang'i tware korigia. Samarieta ankoro Millicent Omanga abange bamanyete buna Mama Miradi. Inche ngotenene ekerogo kiobo women rep igari Nairobi. Natenenete 2022 nkanyora chikura 600,000. Eraundi eye ntete I work very hard. Buna bono iga tobwate kiongozi Dr. Fred Okengo Matiang'i. To work nere mente chikura chiri chike million nari chirachere Fred Matiang'i abe kiongozi bwege. Inche natenenete ne kiombekeri kia UDA. Inche ninche narenge ime mono ime ime ime. Lakini namaete omonto ori n'omorimo.
Inche ngacha nonya Gusii batebi bottom up. Igo namaete egento keri na ekioborimo. Igo nkobosaba abana baminto mong'abere inche namaete ori na omorimo. Mwang'abeire tiga ngondore ase okoboko bari bagoteba bang'abeire. Igo mwakera abaminto Nairobi babatebi mama miradi nere bono igo bo women rep taribo. Arambe! Arambe! Asante sana.
Haya, haya, haya. Nyamache harambee! Harambee! Bobasi harambee! Harambee! Abu, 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 abu. Abu, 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 abu. Igo, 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 igo. Igo, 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 igo. Matiang'i igo, igo. Matiang'i igo, igo. Mbuya mono abantu baitu ba Bobasi. Babasi mogwancha bogabana botigare Bobasi. Mogwancha bogabana botigare Bobasi. Imogonto manda bokiritango. Imogonto manda bokiritango. Ninje Dr. Enock Ondari ngotabo kiritango ryo bogabana bwa Kisii County ikegero tatokoire miaka yetu 10. Etogosaba abantu baito babo Getutu, abantu baito babo Machoge, abantu baito babo Bonchari, na Bogirango na Nyaribari, batobwate sie totabokiritango ryaito. Omwaka 2027 ngobosaba abantu baito. Inje Dr. Enock Ondari nimbanjete mono na mombutora iga amanyinga ane mukomana na amanyinga ye amaronge. Enyagitari yere nsa iga roro iga kero narenge omo CEO Health ngareta etieta iga iga nero bono iga ngareta renal dialysis iga iga nero bono iga. Mbuya mono sana, Nyasaye abasesene. Thank you so much.
Hello. Harambee. Terasoa. Harambee. Tebe erieta riao naende ng'ai okorwa.
Inche gonkoro kweri Kijanganya kuruboge tutu, lakini nkoboli chikura Nairobi. Mbuya mono, Nyasaye abasesenie.
No omoyo onde naye teba.
Arambe! Arambe! Inche gosera omwana oino iga igo bito imong'anchete gose mong'ancheti? Matiang'i arari! Matiang'i arari! Igoro mbuya mono.
Totebe tinki okorigia.
Harambee! Oyo iga nomonogeri Vincent Ogega, aspiring member of County Assembly, eward ya Masige East, Matiang'i igoro harambee!
Your Excellency, I had to do that. Omanyete Ekegusii ng'ombe gekonyenyu gose ngoko basanga mimba nyakobora. Bono omogontiga nkwane amang'ana abere. Your Excellency, erimo ngokwana Egeswahili gose Egesongo. Kiara ne message ngotumira William Ruto na Wetangula. Mheshimiwa Wetangula, uliamka ukafukuza Kibagendi kutoka bunge. Makosa aliyofanya, ulisema kuwa kijana wetu alitusi bunge kuwa kila mtu bunge ni mwizi, mlafi na ni wakora. William Ruto ndiye alisema kuwa kila mtu bunge ni mwizi, mlafi, ni mkora. So kwanza enda utoe Ruto kazi yake ndio utoe Kibagendi. Number 2, abu mbuyamore, mbuyamoreiga, mbuyamoreiga, chigasi nchire ibere chiragusi, eyemo noboseneta, neyende nobogabana, nereri motagete ndigie. Ereri, obogabana, Nyasaye, God bless you.
Iga ntagete abanto babere bakwane. Omheshimiwa Obiri, 1 minute, one. Na omochokoro, 1 minute. Togende. Aya, Omheshimiwa Obanyi. Mheshimiwa Obanyi, mbuyore? Ninkomanyete mbuya mono, lakini rero tiga tokorera iga.
Bantu baminto mbuya more? Mbuya more? Kobakera buya mwagenirie abageni buya na mono oyo minto Fred Okengo Matiang'i. Mwabageni buya n'abanto muna abantu abaya muno oyo minto.
Alo